Yes, bana, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV, sehemu ambayo unajipatia yale mastori makali ambayo yametrend sana kupitia mitandao ya kijamii. Awali ya yote, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio yote ambayo yanatokea hapa Bongo. Bwana, siku ya jana Harmonize pamoja na Nandy walikuwa wanafanya ile listening party ya ngoma yao ya Usemi Sina, au sio bwana, ambapo Nandy mle ndani ameweza kumshirikisha Tembo wa Bongo Flava na mzungumzia Harmonize Konde Boy Jeshi. Na jana ilitokea matukio kadha wa kadha ambapo yalitokea pale katika sehemu ambayo inaitwa 1245, ambapo zilitokea story mingi sana pale ambapo Harmonize alipoweza kutua katika hiyo hotel na alipokelewa na moja kati ya mdada ambaye alikuwa ni shabiki yake, na mdada huyo alionekana kufurahi sana kuonekana akimuona Harmonize pale, na ameweza kufanya shangwe kubwa sana mara baada ya kukutana na Harmonize, akimhug akinini. Na mdada huyo bwana inasadikika anaishi nje ya nchi, yani anaishi nchini Australia, yani anaishi nje kabisa huko, au sio bwana, huko Ulaya katika nchi ya Australia, lakini ni Mtanzania ambaye amekuwa shabiki namba moja sana, ambaye amekuwa akifuatilia mziki wa Harmonize na vile ambavyo amekuwa akifanya. So alionekana kumhug pale na kumkimbilia na kuongea vitu vingi sana vile ambavyo amekuwa akimkubali Harmonize na kuelezea hisia zake juu yake, na Harmonize hakuwa na hiana kiasi ambacho naye aliweza kurespond ama kuonesha kupokea mapokezi ya kile ambacho mdada huyo ameweza kujitambulisha mbele yake na kusema kwamba anakubali sana, na amekuwa akilitumia neno lake ambalo Harmonize amekuwa akilitumia mara nyingi akisema bombo cla na vitu kama hizo. So Harmonize pale alionekana kushow love na watu wakasema kwamba inaweza ikawa Harmonize tayari amevuta bebe, kwa sababu alionekana kama vile design ana care tofauti na mashabiki wengine ambao walivyokuwa wakimsogelea pale. Harmonize alionekana kama vile anaonyesha ushirikiano kwa mdada huyo ambaye alikuwa akimwaga kimombo vibaya sana pale, na Harmonize na yeye pia alikuwa akilipokea lile jambo kwa namna iliyokuwa chanya zaidi. Kwa haya na mastori mengine mengi zaidi, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata mastori yote ambayo yana trend ndani na nje ya Bongo Tanzania.